Kituo cha kichungaji cha Mlowo kilichopo Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya, ambacho kinapatikana takriban kilomita 60 kutoka Mbeya mjini, ndipo wanapowakutanisha masista vijana wapatao 81 kutoka majimbo Katoliki mbalimbali na mashirika ya kitawa kuanzia Oktoba 16 hadi 21 ya mwaka 2021. Ni fursa wanayoipata masista hawa vijana kwa ajili ya sala, mang'amuzi mbalimbali ya kiroho na ya kimwili, kuimarisha ushirikiano miongoni mwao ili waweze kuwa chachu bora katika utume wao. Ni takribani mashirika ya kitawa 12 yanayofanya utume katika Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya, Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma, Jimbo Kuu Katoliki la Songea, Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC, Jimbo Katoliki Iringa, Jimbo Katoliki Sumbawanga, Jimbo Katoliki Mbinga, Jimbo Katoliki Njombe na Jimbo Katoliki Same. Wanakutana hapa Mlowo kwa ajili ya kongamano lao ambalo limeandaliwa na Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki Mbeya, Mhashamu Gervas Nyaisonga, ambaye pia ni rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC, na kushirikiana na timu yake. Mada mbalimbali zinazolenga kutajirisha ufahamu wa masista hawa vijana juu ya maisha ya kiroho na ya kimwili zinatolewa na wakufunzi mbalimbali wenye weledi na wabobezi katika nyanja husika. Moja ya mada inayotolewa kwa masista hawa vijana ni ile inayohusu historia ya maisha ya wakfu pamoja na misingi ya maisha ya wakfu. Mada hii inatolewa na Abate Pambo Martin OSB wa Abasia ya Roho Mtakatifu Mvimwa, kwa madhumuni ambayo yeye mwenyewe Abate Pambo anayaeleza.
Ya sala. Na sala zetu jamani, kweli zile sala kunjua. Hatuwezi tu kanisani kusoma vitabu, tunaenda kusoma kitabu cha sala. Tusali sala kunjua na sala binafsi, na sala binafsi. Katika wanaoshughulika na mambo ya kiroho, kutoka kwenye sala binafsi ndio tunachota nguvu ya sala za jamii. Na kinyume chake, kutoka katika sala za jumuiya tunachota nguvu kwa ajili ya sala binafsi. Hivyo asema mama, mimi sina muda wa kusali na jumuiya, huwa nasali binafsi. Uongo. Katika kongamano hili la watawa vijana tumejaribu kutoa mada juu ya misingi ya maisha ya wakfu. Lengo letu hasa lilikuwa ni kuwasaidia watawa vijana waelewe misingi ya maisha ya kitawa. Na hiyo misingi ya maisha ya kitawa inatoka nyuma katika historia pia. Maanake katika historia wapo wachaji mbalimbali walioanza mifumo ya maisha ya kitawa, na baadaye imekuja mashirika ambayo yalikuwa yanaanzishwa kwa ajili ya kujibu mahitaji maalumu ya wakati, lakini hayo yote yamekuwa na msingi katika historia. Hivi kwa mfano, kwa namna ya kwanza kabisa tumeona jinsi ambavyo Mtakatifu Antoni wa Misri alivyoanza jumuiya ya kimonaki, na ndiye anayehesabika kama babu wa monaki, na huo umehesabika kama pia ni mchango wa Afrika kwa ulimwengu mzima mintarafu swala la monaki. Na baada yake wamefuata kina Mtakatifu Pakomi ambao waliandika kanuni zao na walijaribu kuweka mgeuko kidogo, yani kusiwe tu na maisha ya kitawa ambayo ni ya utengoni, lakini maisha ya kitawa yalenge huduma, yani huduma ya upendo kwa watu wengine. Na huyu Mtakatifu Pakomi yeye anaingia katika maisha ya kimonaki na kuongokea Ukristo kwanza, kwa sababu aliguswa na jinsi alivyoona Wakristo wanavyohudumia wafungwa. Na baada ya hapo wamejitokeza watu wengine kama kina Mtakatifu Bazili ambaye anaweka kwa namna ya pekee msingi wa maisha ya monaki, na yeye sasa hafanyi kama waliofanya watangulizi kwa kwenda kuishi pembeni, kujitenga utengoni, kukimbia malimwengu, lakini anajenga monasteri karibu na watu, na lengo haswa anawaunda watu kwa ajili ya uinjilishaji, na tena anaweka mkazo katika majifunzo ya dini, katika maana kwamba watawa wajifunze vizuri misingi ya dini ili washiriki pia katika shughuli za uinjilishaji. Na kinapita kipindi kirefu tunakuja kuona kina Mtakatifu Agustino anajitokeza, kina Mtakatifu Benedikto, hao wote wanaweka misingi ambayo inasaidia sasa, inasaidia kuyastaarabisha malimwengu kwa sera zile ambazo anaziweka. Kwa mfano Mtakatifu Benedikto yeye anakazia sana swala la sala na kazi, watu waishi kwa kusali na kufanya kazi. Na hivi tunu hiyo tu ya sala na kazi ikaleta mapinduzi makubwa sana katika bara la Ulaya na kusambaa katika ulimwengu mzima, kwa sababu yeye anawatazama watawa wanaofanya kazi, wanahesabika watawa wa kweli kama wanaponea kazi za mikono yao, na tunaona kama tunu hizo zinahitajika pia katika dunia yetu ya leo.
Na baadaye wamekuja mashirika yale ya walioita mendicant orders, mashirika ya omba omba. Tunamkuta Mtakatifu Dominic Guzman pamoja na Mtakatifu Francisco wa Asizi. Tukianza na Mtakatifu Dominic, yeye anafanya mapinduzi ya aina yake kwa sababu anataka kujibu hitaji la wakati. Wakristo wa wakati huo walikuwa wanarubuniwa kwa wepesi sana kwanza na wazushi, halafu pia na Waislamu. Lakini katika kuchunguza kwake anaona kwamba wanarubuniwa kwa sababu hawajui mafundisho sahihi ya imani yao. Hivi yeye anaanzisha shirika ambalo kazi yao ni kujifunza mambo ya Mungu na kuhubiri. Hili shirika la wahubiri, shirika la Wadominikani wahubiri, lilianzishwa na Mtakatifu Dominiki kwa lengo hilo. Lakini pia anakuja Mtakatifu Francisco wa Asizi ambaye yeye anauambata ufukara mkamilifu wa Yesu Kristo, akitaka kuleta mgeuko kwa tabia ya kanisa, ya kanisa na wana kanisa wa kipindi hicho ambao daima walikumbatia mali. Na kwa sababu kanisa na viongozi wa kanisa walikumbatia mali, inaonekana waamini sasa hawakuwapa tena utii na heshima viongozi wa kanisa, hawakuwapa heshima, hawakulipatia heshima kanisa, kwa sababu ilionekana kanisa liko mbali sana na maskini, liko mbali sana na watu. Hivi kwa mgeuko huo, kwa kuambata ufukara mkamilifu na kwenda karibu na watu, kuwapatia thamani tena maskini, basi kanisa likaanza kupata sifa, na viongozi wa kanisa wakaanza kupata heshima na utii kutoka waumini, na hivi ukawa ni mgeuko ulioleta chachu kubwa katika maisha ya kanisa. Ni kwa njia hiyo maisha ya kanisa yakaonekana sasa kuwa na nguvu mpya, na watu wakalipenda kanisa, kanisa likaendelea. Na baadaye sasa yameanzishwa mashirika mengine mengine ambayo kazi yao, lengo kubwa ilikuwa ni kujibu mahitaji ya watu. Yaani mashirika kwa ajili ya kazi maalum. Kwa mfano kulikuwa na mashirika kwa ajili ya kuanzisha misioni, mashirika ya kushughulikia vijana, mashirika kwa ajili ya kushughulikia fukara na kadhalika. Yote ilikuwa ni kujibu mahitaji ya wakati.
Kongamano hili halikujikita tu katika kuwajengea masista vijana fursa za kiroho pekee, bali linawapatia masista hawa mbinu na uwezo wa kuona na kuzitumia fursa mbalimbali za kiuchumi zitakazowawezesha kukabiliana na changamoto mbalimbali katika utume wao. Padri Melodius Mlowo kutoka Jimbo Katoliki la Njombe anawapatia mwanga wa namna gani ambavyo wanaweza kutumia fursa mbalimbali zinazowazunguka katika maisha yao.
Au kuna shift pia ya kula zaidi kiungo cha limau. Jikoni limau karibu haikosekani. Unanielewa? Inaweza kukosekana chungwa lakini sio limau, si ndio? Nani alishawahi kufikiri kwamba kuzalisha limau kwa limau tu kama limau ni zao la thamani? Nenda kaulize sasa hivi limau sokoni, limau moja na shilingi ngapi? Nenda kaulize limau shilingi ngapi? Na unaweza ku fast track ukasema badala ya kusubiri limau nipande mche mpaka ifike miaka 10 ndio nianze kuvuna, unachukua mbegu za limau zile haraka haraka, unawachika, unashazika kwenye viriba, toka pale unaacha limau imekuwa mpaka iko hivi, una graft, unapandikiza limau ile iliyokuwa tayari ina miaka 10, ile mnayekula ile. Yaani na inapandikizwa hivi kwenye pale ambapo jani linachipuka branch, naweza branch tawi pale unapakata pale, halafu unaenda kuchukua tawi jingine ambalo liko kwenye kile kimti, kile kilimao ulichokata kwenye mti uliokomaa, unakibandika hapo, unafungizia kwa plastiki. Katika wiki tatu ile chakula cha huku juu unakata kwenye nani, kile chakula kimeenda kurutubisha haraka kabisa pale kwenye kwa kimesha unga pale, utashangaa kimeshaanza kutuna hivi. Baada hapo toa karatasi ile, tayari limao mpya. Katika miezi mitatu minne ile limao mpya ile tayari ishaanza kuwa na maua. Kadogo kako hivi. Mpaka unafikiri ni mimba za utotoni. Kako hivi. Mimi nafanya kwenye machungwa na machungwa pale mengi, malimao nazalisha malimao, na kwa sababu nataka nigawe hapo ziko ndimu maalum. Mche mmoja ukifanya kama shirika, kama nyumba, mkawachika miche ya matunda limau, kwa mtindo huu, lakini unanielewa? Kwa mtindo huu limau, maembe nini, kwa mtindo huu mche mmoja ni shilingi 50,000, na mnajua inauzwa nje kila mahali. Nyumba hii tuliyoko sasa hivi hapa ndani inaweza kuingia miche zaidi ya 100,000 hapa tulipo, 100,000. Mimi nimefanya zoezi sasa, nilikuwa jimbo fulani nilikuwa nafanya kazi kule, nimekaa pale mapadri wanalalamika, pale hakuna hela sio nini. Mimi wakati naangalia sasa, jamani, kweli kweli hakuna hela? Sasa hakuna hela. Nikamwambia tuwatike matunda. Wakasema matunda mambo ya watoto watoto wao. Nikamwambia okay. Nimewatika matunda yangu kama 32,000 hivi. Ninakitoka tu mchana, sipendi siesta kabisa mimi, sipendi sana hiyo mchezo watoto.
Nafika pale napima matunda yale kila mstari, kila mstari. Baada ya miezi mitatu nikafunga safari kwenda kuchukua vikojo nikapandikiza kila. Niliuza kila mche kwa shilingi 5,000, lakini sikufanikiwa kuuza miche yote. Niliuza miche 27,000 28. Lakini baada ya kumaliza kuuza ile, nilipita kila taasisi kuambia miche nilionayo. Abasia Hanga nilipita kwa baba huyu, Peramiho nilipita maeneo mengi. Na kila mahali seminari kuu nilipita wilaya halmashauri, nilipita jimboni pale Caritas, wana vitengo vile vya nini. Katika masaa 24 baada ya ninapita na miche kwenye gari, nilikuwa tayari na milioni 110. Mapadre wale seminari niliwaambia, mara kwa nataka nibadilishe gari, nichukue gari nyingine, lakini wasije kaamini kwamba yaani na ndoto ndoto au nimepata kutoka wapi sijui. Kama jamani, ile miche ile nimeiuza, sioni gari imepita, nimekupakia, nimekuuza, naenda Dar es Salaam kununua gari nyingine, nikarudi pale naendesha gari yangu, sina shida. Kwa sababu ni miche, lakini jamani, jamani ni miche. Sisi wenyewe tunaweza kupanda kama shirika kwenye mashamba yetu na tukasupply miche kwenye taasisi inayotuzunguka. Tayari tumeokoa jahazi, watu wamepewa lishe bora. Na lakini sababu ni kwamba umetoka sokoni umeona bei ya tunda lile. Ndizi katika lori moja linalopakia ndizi nafikiri unapata milioni 11 mpaka 12. Semitela moja yenye mikungu ya ndizi.
Katika ujasiriamali, moja ya fursa ambayo wanatambulishwa masista hawa vijana ni ile ya kilimo cha pilipili kichaa na namna ambavyo soko lake lilivyo, wanavyowezeshwa na mwezeshaji Steven Sangale kutoka kampuni ya Hans na Ogano. Ndugu Steven Sangale anaeleza undani wa fursa hiyo.
Mimi naitwa Steven Tangale, natoka kwenye kampuni ya Hansi na Ogano ambayo makao makuu yako Morogoro na Dar es Salaam. Kilichonileta hapa ni kwamba tumekuja tukutane na watawa tuzungumzie swala zima la kilimo cha pilipili kichaa, faida zake, kwa sababu najua mimi binafsi hii ni fursa sana, kwa sababu zao la pilipili kichaa ilikuwa rahisi, halina changamoto nyingi. Halafu kwa mkulima anachoona mimi ni kwamba soko, akipata soko, halafu ukimwelimisha kuhusu kuzimudu zao lote la pilipili kichaa, mimi najua kabisa kwa mwisho yote anakwenda kupata faida. Kwa sasa hivi pilipili kichaa mimi naona kama itakuwa ni mkombozi, kwa sababu kama ili kuna soko, kama kuna bei anaifahamu, na yeye umemwelimisha kuhusu upandaji, kila kitu mashambani umemwelimisha, najua tu atafaulu na itakuwa haina tatizo lolote kwenye maisha yake. Mwisho wa yote kwamba hali ya maisha yake itaboreka. Kilichonivutia mimi ni kwamba kitu cha kwanza wako organized. Ni rahisi sana kupeleka elimu kwa mtawa kwa sababu kama ulivyoona hapa kwamba wako wengi, alafu wasikivu, wanakuuliza maswali na wanataka kuelewa. Ni tofauti kabisa kwenda na sehemu nyingine ambayo unaweza kukuta mkulima moja moja ambayo ni tofauti na watawa, ukapata kitu ambacho umekipata kwa watawa. Mwitikio wao ni mzuri, mwitikio wao ni mzuri kwa sababu mimi sasa hivi na uzoefu wa zaidi ya miaka 40 kwenye kilimo. Mimi ni ofisa kabisa kilimo, na unapotoa mambo kama haya kwa watu kama hawa, kitu cha kwanza nategemea kwamba mwitikio wao utaupata wapi, maswali yao, jinsi wanavyofuatilia. Sasa hapa mimi nimegundua kitu, wamefuatilia sana, na ndio maana kuna maswali mimi nilikuwa nimewaficha hapa, sikutaka nielezee, lakini wao wamenikumbusha kwamba vipi hapa hapa hapa. Kwa hiyo nimeona mwitikio wao ni mkubwa kwa kweli.
Naye mratibu wa vijana kutoka Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC, Padre Adolf Minga anapata wasaa wa kuzungumza na masista washiriki wa kongamano hilo.
Ilitokea kwamba yule askofu alikuwa siku hiyo anaenda kwenye kipaimara. Anaenda kwenye nini jamani? Sasa kijana mmoja akamfuata akasema, baba, nina shida, naomba unisikilize. Akasema nina haraka, naenda kwenye kipaimara. Akasema naomba sana unisikilize. Askofu akawasha gari akaondoka. Alipokuwa njiani yule kijana akapiga tena kwa baba, nilikuwa naomba unisikilize tu. Akasema nimekuambia nitakusikiliza. Akaondoka, akapanda mlimani akaondoka. Alipokuwa anarudi jioni ile amsikiliza, akakuta yule mtu ameshajinyonga. Ameshafanya nini? Mpaka leo hii askofu huyu analalamika kwamba ningejua walau ningemsikiliza. Kusikiliza ni moja, kuamua ni kitu kingine. Ukiwasikiliza vijana wewe utajuta. Kwa kazi tulio nayo ni kuwasikiliza vijana, lakini kwamba wanasema nini? Sasa ni kazi yako uli ambao umebobea katika mambo ya vijana, uwape mstari gani waende. Sawa jamani? Kwa kusikiliza ni moja, kwamba sasa Uamue nini ni jambo lingine. Kwa vijana mna mambo mengi tunajua. Mna mambo mengi. Lakini sasa kusikiliza ni moja, na kwamba sasa ufuate yale wanaosema au usifuate, hilo ni jambo lingine, tunahitaji utaalamu sasa.
Basi kwa jina naitwa Padri Adolfo Bernard Minga, mratibu wa vijana Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Nimefika hapa kituoni Mlowo kuongea na masista vijana, na mada niliyoongelea ni maweza, changamoto na fursa ujanani. Vijana ndio fursa kubwa katika maisha na ndio muda ambao wana nguvu, na hivi kwa kufanya hivyo hakika hawa wanaweza wakajitambua, na wakishajitambua wanaweza wakafanya makubwa katika shirika. Kitengo cha vijana Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania kinatambua kwa sasa kwamba kiu kubwa ya vijana na changamoto yao kubwa ni kutokusikilizwa, na hivi tunaomba wadau wote, hasa wale ambao ni wakuu wa mashirika, kupata fursa ya kuwasikiliza hawa masista vijana ili waweze kuwa wawajibikaji, waweze kujitambua, lakini zaidi sana waishi kama Kristo anavyowafundisha. Nadhiri zao tatu, yaani utii, usafi wa moyo pamoja na ufukara, wakifundishwa vizuri na wakijizoa vizuri, hakika wataupamba utawa wao na kuishi kadiri ya waanzilishi wa shirika. Mungu awabariki sana wakuu wa mashirika, Mungu awabariki sana viongozi wa kanisa, ili mpate fursa ya kuwasikiliza watawa waishi kwa amani, furaha na upendo. Asanteni sana.
Pia kupitia kongamano hili la masista vijana, masista hao wana kongamano wanajengewa ufahamu na uelewa kuhusu masuala ya saikolojia, mada inayowezeshwa na Sister Rosemilia Teresa wa shirika la Mtakatifu Gemma Galgani kutoka Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma.
Hii sehemu yetu ya akili inatuwezesha kujua mambo mbalimbali, yaliyo muhimu, mambo ambayo tunapaswa kuyafanya. Pia inafikiri, inaweza ikafikiri kwa kina na kutambua, inapanga mambo mbalimbali. Kwa mfano, napanga sasa kukuza vipaji vyangu, napanga kujifunza mambo fulani, kuamua mambo muhimu na kadhalika. Basi akili ina kazi kubwa ya kufikiri, ya kutambua, ya kugundua na kadhalika na kadhalika. Inafanya mambo mengi sana. Ni mapendo ya Mungu yaliyofanya aweze kutupatia vipaji hivyo vingi. Kuna utashi. Kuna utashi. Huo ni uwezo wa kutekeleza ulichoamua kufanya. Sasa katika malezi kadiri ya wanasaikolojia, kuna watu wana utashi imara. Akipanga kufanya kitu anakifanya tena kwa haraka. Akisema nitafanya hivi na hivi, anatekeleza. Watu wenye utashi imara. Sasa kuna wengine wana utashi sio imara, dhaifu. Anaweza akaamua kitu, kufanya kitu, kesho nitafanya hivi na hivi na hivi, tena asubuhi kabla sijaingia darasani. Ikifika kesho, tafanya kesho, kesho kutwa. Sasa ngoja kwanza nifanye mambo mengine. Kesho kutwa ikifika, ngoja kwanza, sina muda wa kutosha. Sijui ni anapeleka, hana utashi imara. Utashi imara ni unaamua na unatekeleza, tena kwa bidii. Ninaamua Kuwa mtawa mwenye bidii katika sala. Shirika linasema tusali sala hizi hizi, saa hii na hii na hii. Na ninaamua kufanya hayo. Saa inafika, mbona sijui sijachota maji ya nini sijui. Mbona sijafanya nini, basi muda unaenda. Kesho tena ana sababu hii, basi hana utashi imara. Utashi imara ni unaamua kitu muhimu na unakitekeleza. Na unakitekeleza. Hata kama kuna nini, unaangalia yale ambayo kwa kweli yanaweza yakasubirishwa, basi nifanye kwanza hiki. Ni muhimu. Sasa utashi imara unasababishwa na malezi wakati wa miaka 2 na kuendelea. Miaka 2 tukiwa tumezaliwa, tukiwa na miaka 2, mwaka ule wa kwanza na tukiwa kwenye mimba, wazazi wakipendana, mama anajisikia kupendwa kwa sababu mtoto ananyonya kila kitu kutoka kwa mama. Kwa hiyo ananyonya hata hizo hisia za kupendwa na nini. Na kuendelea mwaka moja akiwa anatunzwa vizuri, anapatiwa mahitaji yake kwa wakati wake bila kusubirishwa sana, basi anaona hao wananipenda. Anajisikia kupendwa, anajisikia kuaminika, anajisikia
Masista hawa vijana pia wanapata bahati ya kujuzwa kuhusu teknolojia ya habari na mawasiliano, lakini vile vile kujua mengi kuhusu afya, mazingira na ujana.
Kazi yako ya kwanza ni kuhabarisha, yaani moja ya kazi kuhabarisha. Kazi ya pili kuelimisha. Tunapata elimu ya mambo mbalimbali, elimu kuhusu afya, elimu kuhusu mazingira, elimu kuhusu kilimo, ufugaji na elimu ya mang'amuzi mbalimbali yanayohusu maisha yetu na ushiriki wetu katika shughuli zetu za maendeleo na shughuli zetu za kiroho. Na ndio mababa tumesikia kwenye mtaguso walivyokuwa wanatazama na kuvitazama hivi vyombo na kuona nguvu iliyoko ndani ya vyombo hivi vya mawasiliano. Na kazi ya tatu ni kuburudisha. Tunapata burudani nyingi kutoka kwenye vyombo hivi vya mawasiliano. Nyimbo, michezo, tunatazama kwenye TV, tunatazama mpira, sinema na mambo mengine mengi. Kwa hiyo vyombo vyote hivyo vina mambo hayo makuu matatu, hivyo vyombo vya mawasiliano. Viwe vile vya asili ambayo ni print media, redio, televisheni, hayo yote tunayapata. Katika ulimwengu huu wa sasa, vile ambavyo huko awali kwenye ulimwengu wa analojia kila kimoja kilikuwa kinajitegemea, kiko peke yake, katika ulimwengu huu wa dijitali vyote viko sehemu moja. Leo kwenye simu yako wewe utaweza kuangalia TV zote ulimwenguni zilizoko ambazo ziko online kwenye simu yako hiyo. Utasikiliza redio ambazo ziko online na hata nyingine ambazo haziko online, kama kuna frequency mle ambazo zimekuwa synchronized, una uwezo ukasikiliza vile vile.
Kadhalika, ikiwa ni sehemu ya kuimarisha afya za wanakongamano hao, michezo ilikuwa ni sehemu ya ratiba yao ya kila siku, ambapo walipata nafasi mbili, yaani alfajiri saa 11 na jioni kuanzia saa 11 kushiriki michezo mbalimbali, hasa mpira wa miguu. Ili kuhakikisha kila mmoja anashiriki kikamilifu mchezo huo, ziliundwa timu zipatazo 4 za mpira wa miguu ambazo zilichuana vikali na hatimaye kupatikana timu mbili zilizoleta ushindani wa namna yake hadi kufikia fainali. Aidha, wakati wa misa takatifu za kila siku asubuhi, masista hawa vijana wanapata nafasi ya kuwashirikisha ndugu zao ambao ni wanovisi na wapostulanti wanaolelewa hapa Mlowo. Wanawashirikisha juu ya uzuri wa maisha ya wakfu kupitia ngonjera, nyimbo, mashairi na maigizo. Haya yote yanalenga kuwatia moyo na kuvumbua uzuri wa maisha ya wakfu.
Hodi hodi uwanjani, ukumbini inaingia, maandiko kuyaeleza kwenu ninyi ndugu zangu, sikieni kwa makini, maandiko nasimulia. Nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi.
Maandiko ndiyo nini? Wataka kutudanganya. Longolongo hatutaki maandiko kutudanganya. Masikio natega, hakika nasikia. Nira ndiyo nini na mzigo ndiyo nini?
Mathayo katueleza yale yatupasayo, mwongozo katupatia ili tuweze tafakari. Injili yake Bwana Yesu hakika msingi wetu. Nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi.
Mathayo ni kitu gani? Kwanza ni mwizi wa fedha. Kama mnataka kuwa wezi, msikilizeni Mathayo. Bwana Yesu ndiyo nani? Kwani ni nduguye Mathayo? Nira hiyo ni kitu gani? Na mzigo ni nini?
Mathayo aliongoka kumfuata Bwana Yesu. Injili yake kaambata ili apate wokovu. Kwa kumfuata Bwana Yesu mizigo alitua. Nira yangu ni laini na mzigo wangu mwepesi.
Jamani, hamuelewi kwani hatutaki sikia? Mbona mnajisumbua? Sisi hatuwezi badilika, msimamo wetu kukaza juu ya yetu mang'amuzi. Nira hiyo nini na mzigo huu kitu gani?
Hakika nasikitika kwa ndugu msioelewa. Yesu katukomboa, mizigo yetu kaibeba. Unaishi kwa amani sababu yake Bwana Yesu. Nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi.
Maisha bila Injili hakika umepotea, mizigo ya tuelemea, eleka kwa Bwana Yesu, hakika utatulia, amani kuifikia. Nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi.
Mbona naweza ishi hata bila hiyo Injili? Mzigo yangu elemea, kunywa pombe kwa sana, kukosa kikuu, amani nafikia. Nira hiyo ni nini na mzigo kitu gani?
Kwa upande wao, masista hawa washiriki wa kongamano hili wana haya ya kueleza kutokana na yale waliopatiwa na kujifunza kwa siku zote walizokuwa hapa Mlowo.
Kwa jina ninaitwa Sister Teonila Nchimbi, ninatokea shirika la Masista wa Huruma wa Mtakatifu Vincent wa Paulo huko Mbinga. Nipo hapa kushiriki kongamano la masista vijana hapa Mbeya Mlowo. Kwanza kabisa ninapenda kushukuru sana, kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kongamano hili la masista vijana. Ni kongamano nzuri sana, na kwa namna ya pekee tunamshukuru Baba Mhashamu Askofu Mkuu Gervas Mwaisonga Ndiye aliyechukua jukumu kubwa la kuwezesha sisi vijana, masista vijana, tuweze kukusanyika mahali hapa. Na pia kwa namna ya pekee sana ninapenda kushukuru Baraza la Maaskofu Tanzania ambao walikuwa ni wawezeshaji wakubwa sana kwetu sisi kwa huduma zote zilizotolewa, mambo ya usafiri, ulinzi, chakula na mambo mengi yote waliotusaidia mahali hapa. Tumeweza kuishi salama na mpaka leo hii basi tunamalizia hili kongamano letu. Na kwa namna ya pekee napenda kuwashukuru pia waliotusaidia kwa namna mbalimbali ya huduma mbalimbali tulizozipata pamoja na waandishi wa habari. Basi tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu na kongamano limepita vizuri na kongamano nzuri sana. Na kwa namna ya pekee sisi wenyewe masista vijana kwa kukusanyika hapa kutoka mashirika mbalimbali, na kweli ni neema kubwa sana. Tumepata utajiri mwingi sana, tumeweza kushirikishana mambo mengi kutoka mashirika haya mbalimbali, na ninatumaini tutaendelea kuzidi kuwasiliana kwa sababu tumeunda pia makundi mbalimbali na humo tumeweza kufahamiana vizuri zaidi, na tumeahidi tutaendelea kuwasiliana na kusaidiana kwa namna mbalimbali katika utume wetu. Kwenye kongamano hili pamoja na wawezeshaji na waliotupatia mada mbalimbali tulizozipokea, kweli mambo mengi wametupa ni mambo ya msingi kabisa katika maisha yetu ya wakfu. Na kwa namna ya pekee niseme ile misingi ya maisha ya wakfu ambayo ilitolewa na Baba Abate Pambo. Alafu baada ya hapo na wakufunzi wengine mbalimbali ambao wametoa mada mbalimbali, kwa mfano za kuhusu mawasiliano, kuhusu mambo ya mazingira, hao wote wameweza kutukazia vitu mbalimbali. Na pia waliotoa mada kuhusu masista vijana ambao sisi tupo katikati ya watoto na pia ni kati ya watoto na wazee. Sisi tupo katikati kuwategemeza hawa makundi haya. Mbele ni kundi la wazee na nyuma kuna kundi la watoto. Sisi pia ni nguvu ya pekee hapo katikati kuweza kusimama na kusaidia makundi haya yote.
Kwa majina naitwa Sister Maria Gervasia Stefano Msanga OSB. Shirika langu ninalotoka ni shirika la masista wa Afrika wa Mtakatifu Agnes katika nyumba ya Mtakatifu Gertrude Imiliwa katika iliyopo Jimbo Katoliki la Njombe. Nimefurahi sana kushiriki katika kongamano hili ambapo mimi binafsi nimejifunza mambo mengi sana. Mojawapo kati ya hayo, nimejifunza kuishi katika maisha ya jumuiya, maisha ya wakfu, kwamba tuishi katika jumuiya tunavyoishi, tuishi kwa kuvumiliana, kwa sababu vikombe vikiwa sehemu moja lazima vigongane. Kwa hiyo mi binafsi nimejifunza kuvumiliana katika shirika letu tunaloishi na katika popote pale nitakapokuwepo kama utume au kama parokia. Pia nimejifunza katika waanzilishi wa shirika wetu ambako shirika letu lilivyozaliwa na pia maisha ya jumuiya yalikuwepo toka mwanzo, toka Agano la Kale, waliishi wengine jangwani, na katika hao mfano wao ni Antoni wa Misri. Namshukuru kwanza Mwenyezi Mungu ambaye anatujalia uhai pamoja na zawadi ya wito mtakatifu mpaka kuwepo mahali hapa. Na tunamshukuru Askofu Mkuu wa Jimbo Katoliki la Mbeya na Rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania Gervas Yohanes Mwasikwabhila Nyaisonga, na pia tunawashukuru baraza zima la maaskofu Tanzania.
Katika kongamano letu hili nimejifunza historia ya maisha yetu ya wakfu, misingi katika maisha yetu ya wakfu. Nimejifunza namna ya kuyapyaisha maisha yetu ya wakfu kila siku kadiri ninavyoendelea kuishi. Nimejifunza utume kama kijana na nitumikieje ndani ya kanisa kama kijana. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya uhai, kwa zawadi ya wito kutufanya tuwepo ndani ya kanisa hili. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Tunalishukuru Baraza la Maaskofu Tanzania likiwepo chini ya Mhashamu Baba Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga wa Jimbo Kuu la Mbeya.